Sawa, tuko na UPETE hapa, tuambie tu namna ambavyo amelitazama kundi la Simba ambapo yupo Wydad, lakini yupo pia Jwaneng Galaxy, lakini pia yupo ASEC Mimosas. Mimi kwa kumbukumbu zangu Wydad Casablanca ndio timu ambayo ilimnyima Simba nafasi ya kufuzu nusu fainali. Waliishia robo fainali Simba mara baada ya kutolewa kwa mikwaju ya penalty pale Mohamed wa tano Morocco. Lakini Jwaneng Galaxy alimnyima Simba nafasi ya kufuzu makundi kwa kumbukumbu zangu katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Jwaneng alikuja kufanya comeback ya kibabe. UPETE, historia na rekodi zinajieleza. Tuambie kile ambacho umekiona kwa kundi la Simba. Tuanze kwa ASEC. Ulimpanga Simba na ASEC pia.
ASEC ni miongoni mwa timu chache ambazo hazibomoki kwa bara la Afrika, yaani zipo vile vile miaka yote. Wanaweza kapitia kipindi kidogo kigumu cha kiuchumi, lakini wana uhakika wa kuwa na mtaji mkubwa wa wachezaji kwa sababu ni timu ambayo inaishi kwenye mazingira ya academy. Lakini ni timu ambayo imekuwa ikionyesha ushindani miaka yote, bado na wachezaji wengi wazuri ambao wanaendelea kufanya vizuri. Salif Coulibaly wameendelea kuwepo, akina Mohamed Coulibaly wapo pia, lakini kuna Wonlo Salif naye ni miongoni mwa wachezaji waliopo, akina Karamoko Sankara bado wapo kwenye timu. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo Simba wanaenda kuiface, timu ambayo mwalimu pia Julien Chevalier alikuwepo kucheza dhidi ya Simba wakati wakifungwa hapa bao 3-1 na baadaye wakaja wakashinda wao 3-0 wakiwa na hawa kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wanaenda kukabiliana na timu ambayo wanaifahamu nje ndani, naweza kusema hivyo kwa sababu mfumo wao utengenezaji wa wachezaji ni ule ule, lakini wao wanaenda pia kucheza dhidi ya Wydad, timu yenye nyota wanne wa hadhi ya dunia, Yahya Jabrane, wanaye mtu kama Chebadi, lakini pia wanao wachezaji kama Yahya Atiati Allah na wengine wengi ambao wameendelea kuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda. Ni timu ngumu ambayo wanakwenda kukabiliana nayo. Ni timu ambayo haikuchukui dakika nyingi kujua kwa nini imepewa kama top flight wa kundi ama imekuwa ikihesabiwa kama top flight wa hilo kundi.
Ndio.
Lakini wanaenda kukabiliana pia na Jwaneng Galaxy. Si timu bora
Kwa sasa?
Sio tu kwa sasa, hata wakati na waondoa mashindanoni. Unajua unaweza ukatolewa mashindanoni sio kwa sababu unakutana na mpinzani bora, ni kwa sababu wewe ni mzembe tu. Simba alitolewa kwa sababu alifanya uzembe kwenye mchezo ule. Lakini haikuwa timu ya kuifanya itoe Simba. So kwenye grupu hili ukiniambia Simba mtu anayekompiti naye nitakwambia ni huyu ASEC Mimosas.
Wydad. ASEC Mimosas.
Kwa sababu Wydad ana asilimia 90 za kwenda. Yaani nyie mnavyopambana, yes, lakini yeye ana asilimia zake 90 za kwenda.
Fanyeni mnavyofanya,
Kwa hiyo hazitakuwa mechi rahisi, lakini namuona ASEC ndiye mshindani wa Simba wa kwenda naye akiwa na timu ya Wydad kwenye kundi hili, kwa sababu Wydad mara zote amekuwa ni stages ambazo anaonyesha kila kitu, anatoa asilimia yake 100. Yeah.
Ukitazama hapo kwa ASEC pamoja na Jwaneng, Simba yeye ugumu wa kukutana na ASEC ukoje kwa namna ambavyo umeelezea, lakini kwa Wydad unaamini kisasi kitalipwa kwa sababu ndiye alimnyima nafasi ya kutinga nusu fainali na yeye alikuwa na malengo hayo Simba.
Yaani kwenda kusema hivyo naenda kulipa kisasi kwa Wydad. Hakuna mtu ambaye anaweza kathubutu kwenda kusema hivyo kwamba naenda kulipa kisasi kwa Wydad.
Hata Simba wenyewe wanaelewa.
Labda ni Al Ahly peke yake kwa bara la Afrika. Lakini timu nyingine zote zinajua kwamba zinaenda kukumbana na mtu wa sampuli gani. Ni timu ngumu sana, ni timu ambayo huwezi ukaizungumza kiwepesi. Lakini ukija kwa upande mwingine ukazungumzia ukawazungumzia ASEC, hao unaweza ukasema naenda kulipa kisasi kwa sababu ni timu ambayo kila mmoja ana nafasi sawa ya kuweza compete na kuweza kuifanyia makubwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nyuma nyuma sana kuamini kwamba kundi hili bado linaweza likamshuhudisha sana Simba kwa namna lilivyo. ASEC na Simba ndo watacompete juu ya nani anaenda na Wydad. Lakini maana ya kwenda kumtanguliza Wydad haina maana yeye ndo atakuwa top leader wa kundi. Ni kwamba yeye ana nafasi ya kwenda regardless atakuwa ya kwanza ama ya pili, lazima ataenda. Sasa nani ambaye anaenda naye ni kati ya Simba na ASEC.
Na ASEC Mimosas.
Yeah.
Kwa kikosi cha Simba vipi unavyokitazama?
Hakuna.
Hakuna mashaka sana juu ya namna gani watakavyocheza, lakini nafikiri eneo pekee ambalo linaweza likawa linaibua sintofahamu ni eneo la kiungo wa chini, kwa sababu ni eneo ambalo halijapata tiba. Simba walicheza vizuri sana last game walivyocheza dhidi ya Wydad wakiwa hawana huyo huyo kiungo mkabaji. So ni zamu ya Robertinho kufikiria namna gani ambavyo anakwenda kufanya kazi kwenye mchezo na Shukrani.
Shukran sana.